Shalom. Leo natamani tafakari swali hili ambalo lipo kwenye kitabu cha Marko sura 8 mstari ule wa 36, ya kuwa itamfaa nini mtu ikiwa atamiliki ulimwengu wote akala hasara ya nafsi yake? Itamfaidi nini mtu ikiwa atamiliki ulimwengu wote akala hasara ya nafsi yake? Kula hasara ya nafsi ya mtu ni mtu kuishi maisha akimiliki chochote kile ambacho angetamani katika ulimwengu huu, kama Biblia inavyosema kwamba yeye ametamani kuwa na ulimwengu huu, kama ni fedha akamiliki, kama ni mahali anapotamani kufika akafika, kama mke au mume ambaye angemtamani kuoa au kuolewa akafanikiwa kufanya hivyo, kama kuwa ni maarufu akafanikiwa kuwa hivyo, lakini mwisho wa siku hakumjua Yesu Kristo, maisha yake yakawa ni maisha ya jehanamu. Itakuwa imemfaidi nini? Kumiliki mali sio dhambi, kuwa na fedha sio dhambi, lakini ikiwa mtu atapata vitu hivyo vyote asiwe na Yesu Kristo kwenye maisha yake, akawa na furaha ya hapa duniani, akawa na kitu chochote ambacho ulimwengu huu angeweza kukifanikiwa kukipata, lakini maisha yake yakawa ni maisha milele jehanamu, itamfaidi nini mtu? Ndiyo lengo kuu la swali hili. Kwa hiyo swali hili linalenga mtu kuona jinsi thamani ya nafsi yake ilivyo kuzidi chochote ambacho angekitamani, kwamba milele ya mtu kuitafakari kwamba maisha yangu ya milele yatakuwaje ni ya thamani kuliko mtu anavyowaza chochote akipate sasa, kwa sababu hata kama ungefanikiwa kupata chochote unachokihitaji, hata ukamiliki ulimwengu, vyote vikawa ni vya kwako, ila kama ukuwa na Yesu Kristo maishani mwako, ni hasara, ni hasara na ni hasara. Utajiri wa kwanza ni huu, ya kuwa una uhakika ya kwamba maisha yangu ni milele pamoja na Mungu, na hii hatuna namna nyingine isipokuwa ya kuwa ulimpa Yesu Kristo maisha yako ungalipo hapa duniani. Maisha yetu ni ya kitambo tu, dunia tunapita, hakuna milele. Uwe na mali usiwe na mali, tutaishi kwa kitambo tu. Ni vema ukampa Yesu Kristo maisha yako, kwa kuwa hapo ndipo utakuwa una faida ya milele, nayo ni hii ya kuwa maisha yako utaishi pamoja na Yesu milele, kuliko kujifurahisha katika vitu vya dunia hii ambavyo vinaonekana ni vema, lakini ukala hasara ya ule ufalme wa Mungu. Shalom na Mungu akubariki.